Amuli.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu, Mheshimiwa Mtendaji Mkuu, Waheshimiwa wakurugenzi wa bodi mpya, mkurugenzi wa halmashauri, ndugu waheshimiwa wenye hati miliki. Sasa hivi cheo kimebadilika. Nyie sio watu wa kawaida, ninyi ni watu wenye hati miliki.
Pascal Stefani Sumbi.
Waheshimiwa ndugu wenye hati miliki, mabibi na mabwana,
Rajabu King'onda Malango.
kwanza kabisa ni kuwapongeza. Sasa ninyi mna hati,
Cosmas Mpanda Majengo.
mmepiga hatua moja zaidi. Kwa taarifa yenu, kama hamjui, yes, sasa hivi tayari ni matajiri kwa kiwango fulani. Meanza kunusa utajiri. Kule kupata hati tu tayari umeanza hatua ya kwanza ya kuingia kwenye utajiri. Nadhani mnashangaa shangaa, lakini ndio ukweli. Eti bwana meneja wa benki, nawaambia hawa, hii ni hatua ya kwanza kuingia kwenye utajiri.
Wa kijiji kama yupo asimame.
Nasema uongo au kweli? Ni kweli, si ndio? Kwa hiyo ninyi ni watu tofauti sasa hivi. Nyinyi na wale watu ambao hawana hati ni watu wawili tofauti,
Anayefuata ni Abdullahi Hamisi.
ni pande mbili tofauti kabisa. Kwa hiyo mna kila sababu ya kuwapongeza. Hongereni sana sana. Lakini la pili niseme tu kwamba Mkurabita ni chombo cha serikali cha kusaidia kupambana na umaskini. Kimeanzishwa na serikali na kama alivyoeleza katibu wa chama pale, iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kurasa 41 kipengele cha 85, imeelezwa vizuri kabisa. Lakini chombo hichi ni chombo kidogo, sio chombo likubwa, ni chombo kidogo, lakini kazi zake ni kubwa sana. Tunatakiwa kurasmisha ardhi na biashara ambayo haijarasimishwa katika nchi nzima ya Tanzania, na pesa au rasilimali tunazopewa ni kidogo. Kwa hiyo hatua tunazopiga si kubwa sana. Kwa hiyo ninyi ambayo mmeshapata manufaa ya Mkurabita mna kila sababu ya kushukuru, kwa sababu tunahangaika Tanzania nzima na kasungura kenyewe kadogo. Mimi nimefurahi sana kusikia kwamba vijiji hati 661 zimeweza kutolewa hapa. Sio kitu cha kawaida. Sehemu nyingi sana wenzenu wakisikia Tanzania nyingine, Tanzania nzima, wataanza kulalamika kwamba sisi mbona tumeachwa. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba Mkurabita ni chombo kidogo, lakini kinatakiwa au kinafanya mambo makubwa sana. Na napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti anayemaliza muda wake, na bodi yake kwamba
Anayefuata ni Abdillahi Hamisi.
wameweza kufanya haya yote ambayo tumeanza tangu juzi katika wilaya zingine katika masuala ya biashara mpaka leo. Asante sana. Nachoweza kumwahidi ni kwamba na sisi hatutawaangusha. Jambo la tatu niseme tu kwamba hati zenu hizi, labda kwa taarifa, ni tofauti na zile hati zingine za serikali. Na kwa taarifa yenu, mimi nionavyo mimi, ninyi mna nafuu zaidi hata kuliko zile. Zile zingine zile za huko mijini tunalipia, si ndio? Kila mwaka unalipia pesa nyingi tu, alafu ni za muda pia, miaka 33, miaka 66, miaka sana, ukiwa bahati sana miaka 99. Ninyi hizi ukishaipata huilipii. Hiyo moja. Ukishaipata umepata, huilipii. Huilipii. Lakini la pili ni kwamba hii hati yenu ni ya milele. Kwa hiyo ni tofauti kubwa sana. Ya kwenu ni ya milele, umepata umepata. Zile za mjini kule ina muda wake, na ikifika ule muda wake mwenye mali anaweza akachukua. Ikipita miaka 33 anaweza akasema sasa hati yangu rudisha. Miaka 66 anaweza kusema sasa hati yangu rudisha. Kwa hiyo mimi naona kwa kweli hizi za kwenu zina advantage zaidi, kwa sababu pia zote zinaweza kutumika kukopa kama tulivyoambiwa. Unaweza kutumia zote, ziwe za mjini, ziwe za vijijini, kwa kukopa. Na ndio hiyo ameelezea kwa uzuri sana mwenyekiti mstaafu. Sitaki kuingia ndani zaidi, lakini nataka niseme hati hizi si hati hivi hivi. Mzitumie hati hizi kama rasilimali ya kuweza kupanua shughuli zenu za kilimo, ya kuweza kupanua hata biashara zenu. Ningeomba sana at this stage, sisi MKURABITA kama tulivyosema tutafuatilia kwa mafunzo, lakini ningeomba sana at this stage wilaya iunde timu kidogo pengine inayohusisha watu wale ambao ni muhimu sana, afisa ardhi, labda afisa maendeleo ya jamii, pengine hata na afisa biashara na kilimo, ili iwe ni task force ya kuanza kuzungumza na kuanza mafunzo kwa hawa wakulima ili wajue namna nzuri ya kutumia hati hizi, kwa sababu kesho na kesho kutwa sisi tukishatoa mafunzo kama MKURABITA tunaondoka. Kwa hiyo tunahitaji a follow up, tunahitaji watu wa kufuatilia, na tungependa sana kuona over time kwamba hawa wakulima ambao leo wamepata hati, mwaka kesho, miaka miwili na mitatu ijayo, wako hatua gani, wametumiaje hati zile. Tungefurahi sana kuona kwamba wamepanua kilimo chao, wameanzisha na biashara zingine baada ya kupata mikopo ya benki, na wamekuwa walipaji wazuri wa mikopo hiyo na kadhalika na kadhalika.
Anayefuata ni Abdillahi Hamisi.
Tungefurahi sana kusikia kitu kama hicho. Lakini pia niseme tu kwamba kama tulivyowahi kusema, Vyeti hivi au kazi ambayo Mkurabita imefanya katika vijiji hivi ni kuonyesha mfano. Kwa hiyo vijiji hivi ni kama shamba darasa, ili sasa halmashauri it take over from there, pamoja na resources ndogo zilizopo tunazozipata, lakini kwa kweli ichukue kutoka hapa ambapo sisi tumefikia, waendelee kurasimisha mashamba maeneo mbalimbali, hata kwa pace hiyo ambayo wanakwenda, lakini wajitahidi, kwa sababu kazi, kama nilivyowahi kusema tena, kazi ya Mkurabita ni kuonyesha mfano na kuonyesha namna gani tunaweza kurasimisha haraka na watu wakapata hati.